Siku moja nikiwa Naivasha, tukawa kwa sel. Tulikuwa wafungwa 7. Mimi na mwenzangu tulikuwa Waluya, Mluya na Mpokot. Alafu watano walikuwa kabila moja. So mimi nimehamishwa kwa hii nyumba kama leo jana usiku. Na ndani ya hii nyumba kumbe huyu mwenzangu alikuwa amekosana na hawa jamaa watano. So tukaingia pale ndani. Tulipoingia pale ndani nikasikia wakisema leo tunaua mtu hapa. So damu ikashtuka. Nikajiuliza wanaua nani? Hawa wamekuwa wakiishi watu 6. Sasa mimi nimeingia leo na wanasema wanaua mtu. Nikajua ni mimi. Nikaambia Mungu, kikombe hiki kilicho mbele yangu uniondolee. Tukalala kufika saa 7 ya usiku. Tukaambiwa kila mtu amka. Tukaamka.
Nani anasema kila mtu amka?
Hawa jamaa watano wa kabila moja. So tukaamka wote. Wakasema tunaua huyu. Huyo sasa mwenzangu. Mimi nikafikiria ni utani wanafanya ama ni mchezo wanafanya. Na wakachukua ndoo za maji wakapanga ndoo 3. Ndoo ya kwanza, ya pili na ya tatu. Wakasema hii ndoo ya kwanza itakuwa ni ya kichwa, mikono na miguu.
Ha?
Hiyo ndoo ya kwanza watakata mikono na kichwa na miguu waweke hiyo ndoo ya kwanza. Ndoo ya pili wataweka hii mwili yenye imebaki. Na ndoo ya tatu itakuwa ni ya kuteka damu. Na wakati wanamalizia kusema hivyo, wakachinja ule jamaa. Nikiona na macho.
Kumchinja?
Kumchinja. Wembe ambayo si yenye inatoka kwa duka. Wembe ambayo imeshikwa na kutu ni sharp kuliko yenye imetoka kwa duka. Wakakata na wakaua.
Na wembe.
Na wembe.